Tumekutana leo hii kwa ajili ya kuadhimisha kumbukizi ya miaka 29 toka kuanzishwa kwa Jumuiya ya Nchi za Mwambao wa Bahari ya Hindi, kwa kifupi ijulikanayo kama IORA. Kauli mbiu ya maadhimisho haya ni IORA inaboresha maisha, kwa Kiingereza IORA improves lives. Jumuiya ya IORA ilianzishwa rasmi tarehe 7 March 1997 ikijumuisha nchi wanachama kutoka mabara matatu, yaani bara la Afrika, Asia na Australia. Lengo kuu la kuanzishwa kwake ni kuimarisha ushirikiano wa kiuchumi miongoni mwa nchi zilizopo katika mwambao wa Bahari ya Hindi kwa maslahi ya ustawi wa watu na nchi wanachama.
Jumuiya hii ambayo kwa sasa ina nchi wanachama 23 na washirika wa mazungumzo and dialogue partners 12 imeendelea kuwa jukwaa muhimu sana linaloleta pamoja nchi zinazozunguka Bahari ya Hindi ili kushirikiana katika masuala ya kipaumbele, hususan usalama na ulinzi wa bahari, uchumi wa buluu, biashara na uwekezaji, usimamizi wa uvuvi, utalii, usimamizi wa maafa, uwezeshaji wanawake kiuchumi, sayansi na teknolojia. Kwa zaidi ya miongo miwili, jumuiya hii imekuwa kichocheo muhimu cha kuhamasisha maendeleo baina ya nchi wanachama kupitia matumizi sahihi na endelevu ya rasilimali za bahari. Tanzania ikiwa ni nchi mojawapo ya nchi wanachama 15 waanzilishi wa jumuiya hii kutoka bara la Afrika, Asia na Australia, inatambua kwa dhati umuhimu wa Bahari ya Hindi kama chanzo kikubwa cha maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Tanzania imeendelea kushiriki kikamilifu katika mipango ya pamoja inayolenga kuimarisha ustawi wa ukanda wa bahari ya Hindi. Katika kutekeleza dhamira hiyo, serikali imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kuimarisha uchumi wa bluu, ikiwemo kuboresha miundombinu wezeshi kama vile bandari, kuhamasisha utalii, ubunifu na kushirikiana na wadau mbalimbali wa kikanda na kimataifa katika kuhakikisha kwamba rasilimali za Bahari ya Hindi zinalindwa na kutumiwa kwa njia endelevu na kwa manufaa ya kizazi cha sasa na kijacho. Ushirikiano huu unaimarisha juhudi za kukabiliana na changamoto mbalimbali hususan mabadiliko ya tabia nchi. Leo tunaadhimisha siku ya IORA na tumefanya mbio za polepole ambazo nimeona karibu wote mmemudu. Hongereni sana. Tumefanya zoezi la kupanda miti. Hongereni, hongereni sana. Shughuli hizi zina umuhimu mkubwa kwa sababu zinachangia moja kwa moja katika kuboresha afya zetu, lakini swala la tulilofanya la pili la kupanda miti linakwenda kuboresha zaidi maisha ya wananchi wetu, kwa sababu mnafahamu tatizo la gesi joto, hewa ya ukaa. Hizi ni jitihada za kwenda kusaidia kupunguza hayo makali.